Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashukuriwe Allah azza wa jalla na salamu na amani zimwelekee kiongozi bora wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu Muislam, tukiripoti ndani ya Risala TV10 tupo na mgeni wetu rasmi na si mwingine ni kiongozi Aba Kauthar, kiongozi wa Markazi Risala ndani mwa jiji la Durban. Alhamdulillah, ashukuriwe Allah. Kwa hiyo ni ugeni mpya kwa mara nyingine kwa mwaka 2026. Insha Allah, wenda tulitaka kufahamu mengi biidhnillah kwa ajili ya muadhara wa jana mnamo mwaka 2026 mwezi wa kwanza tarehe 1. Alhamdulillah walillahi alhamd. Kwa kweli, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunafurahi tena, ilikuwa si rahisi kupata kiongozi na kutukubalia kuja katika studio zetu za Risala TV10. Alhamdulillah, Allah kulipe kila la kheri.
Amina, nyie pia.
Naam, kwa kweli tulikuwa tunataka kufahamu kwanza muadhara wa jana mwaka 2026 mwezi wa kwanza tarehe 1 uliendeka vipi na ulikuwa vipi?
Naam, alhamdulillah, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Pia sala na salam zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, kiukweli muhadhara wa siku ya jana ulikuwa mzuri na watu walifaidika. Kwanza natoa pongezi kwa mashehe ambao tumewaalika nao wakajitahidi wakafika. Pia tunashukuru waumini hususan waongea Kiswahili wa East Africa kuhudhuria kwa wingi katika muhadhara wa siku ya jana. Pia na washukuru TV ambazo zilikuwa pamoja na si Risala TV na Harakati TV. Kwa kweli Allah walipeni kila la kheri katika harakati hizi ambazo tulizianza kwa pamoja. Naam, muhadhara wa jana tuliuandaa kwa sababu ya waumini kupata faida kuliko waumini kwenda kucelebrate New Year katika fasi ambazo si sahihi. Ndio tukaandaa ule muhadhara ili watu wapate faida kupitia mashehe zetu, watu waifahamu dini yao. Naam.
Naam, shukran sana. Allah akulipe kila la kheri na imani ndugu Muislam umepata nini maana ya muadhara wa jana ilikuwa vipi? Alhamdulillah. Na mimi tena nikitoa pongezi, nilikuwepo nimeshuhudia mambo yalikuwa mazuri waumini na Allah ameweka baraka ndani ya muadhara wa jana. Naam, swali letu la pili, Waislamu wanataka kuifahamu Markazi Risala ni wakina nani na imeanza lini insha Allah.
Naam, Markaz Risala tunapenda kusema ni vijana wa kheri kwa sababu huwa tunafanya kheri. Markaz Risala ni vijana kutoka katika nchi tofauti. Sana sana huwa ni East Africa, Rwanda, Burundi, Congo, Tanzania na Kenya. Markaz Risala ilianza 2016. Leo tuko 2026. Tumeeneza miaka 10 tuko katika harakati za dini. Kiukweli tulikuwa vijana wengi, lakini baadhi yao wamerudi nyumbani, lakini wale ambao tuko hapa katika mji wa South Africa, kwa kweli tunaendeleza hizi harakati na tunamwomba Allah atujalie tufe tu tunafanya harakati za dini.
Allahumma amin.
Katika hii miaka 10 Markazu Risala imefanya makubwa, imetoa misaada mingi katika misikiti tofauti, watoto wa yatima, lakini likubwa ambalo tulifanya tulijiwekezea sadaka tunjaria. Tumenunua sehemu huko Burundi, provinsi ya Cibitoke, komine Rugombo, fasi panaitwa Kagazi. Tumetengeneza msikiti na huyo msikiti tukaweka imamu. Baada ya msikiti tumeweka madrasa na watoto wanahifadhi Qur'ani pale.
Mashallah.
Alhamdulillah, miaka miwili iliyopita hiyo sehemu palitoka kijana ambaye anahifadhi Qur'ani, na hivyo kijana ni imamu katika sehemu panaitwa Mabai.
Mashallah.
Kwa kweli ni jambo la kujipongeza, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie sadaka zetu na atukubalie harakati zetu.
Amin. Amin.
Hiyo ndio Markazu Risala na ndio harakati ambayo tunazifanya sisi. Naam.
Naam. Wadau walikuwa wakitaka kujua, wadau wa Kiislamu, kwa kweli Markazi Risala imeshafanya nini katika jamii ya Kiislamu?
Tumeshafanya mengi kama kisi nilivyotanguliza kukwambia, tunafanya katika nchi tofauti, Rwanda, Burundi, Congo na South Africa.
Kwanza tunasaidia watoto mayatima, tunasaidia kulipa mabili ya umeme, maji katika misikiti tofauti. Hizo ndio harakati za Markazu Risala. Ukisikia sehemu panahitaji msaada, Markazu Risala ikipata proof hiyo sehemu panahitaji sadaka, sisi tunakuwa kwanza kufanya hilo jambo. Hizo ndio dili zetu wana Markazu Risala huwa tunapenda kuzifanya.
Naam, mashaallah, Allah walipe. Na mnamo mwaka 2026 mpaka kuelekea Allah akitupa uhai siku za usoni na nyingine, mna mipango gani katika kuendeleza Uislamu?
Naam. Kwanza Markazu Risala sisi ni mambo ya kheri tu, na tumeandaa katika huu mwaka 2026 tuna mengi tunataka kufanya na surprise katika watu wa Durban. Katika mwezi wa Shaaban tunawaandalia kongamano ema muhadhara mkubwa ambao utajumisha masheikh tofauti ili waumini wajue maana ya Uislamu, wajue Ramadhani inakuja, watajishikaje katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni hayo ambayo tunayaandaa. Pia harakati zetu za kusaidia mayatima, wajane na kujitolea kwenye misikiti, hizo harakati zitaendelea inshallah.
Naam, mashaallah, Allah akubariki sana. Kwa kweli tulitaka kufahamu ima kwa sisi ambao ni wanaharakati ambao wa dini ndani mwa jiji letu la Durban, tulitaka kujua kuna watu wengi wanatamani kuwa kama nyie, ima kuna watu wengi wanatamani kuwa na magrupu ya kheri kama nyie ambayo wanajitolea kufanya kama hivyo, mnaandaa kongamano kila mwaka na pia katika kufanya mambo ya kheri, kusaidia mayatima, kujenga misikiti, yani hususan mambo ya dini kweli, alhamdulillah, Allah walipe kila la kheri. Kwa kweli nitaka kufahamu watu ambao wanatamani kuwa kama nyie, unawaambia nini?
Naam, kwanza wawe na ikhlas. Ukifanya jambo la dini kuwa na ikhlas.
Naam.
Na sisi hapa kueneza miaka 10 ni kwa sababu tunafanya jambo kwa sababu ya Allah, hatufanyi jambo kwa sababu wambonye. Sisi tunafanya jambo kwa ikhlas, na ndio maana muhadhara wa jana tulifanya kwa ikhlas, na ndio maana watu walitikia kwa wingi.
Mashaallah.
Tunakaribisha watu tofauti kwenye Markazu Risala. Sisi tumejiwekea katiba kwa sababu katiba inaturahisishia sisi kufanya maamuzi. Yule ambaye anataka kujiunga na Markazu Risala anakaribishwa, atasomewa katiba, akirizika na katiba yetu basi aje ajumuike pamoja na sisi. Ni katiba nzuri, na ndio maana tunadumu. Ingilikuwa sio katiba nzuri, ema tufanye mambo ya kheri kama hivi tumeanguka. Kwa hiyo na wale ambao wanataka kufanya mambo ya kheri, kwa kweli muone ikhlas. Kama unataka kufanya jambo la kheri, fanya kwa sababu ya Allah, usifanye kwa sababu watu fulani wanione.
Naam.
Ukifanya kwa sababu ya Allah, basi utapata faida, na ukifanya kwa sababu ya watu fulani wakuone, basi wewe uniangukia pua, hautafaidika. Naam.
Naam, ni kweli tumesikia na wale ambao wako tayari kujoin, alhamdulillah, kiongozi Aba Kausar ameendeleza vizuri kwa kusherehesha swali hilo. Mnakaribishwa na pia katiba zipo. Mimi nilikuwa nataka kufahamu hapa hapa katiba, watu wanaanza kujiuliza katiba gani? Kwa hiyo katiba inaendana na maadili ya Uislamu na mifumo ambayo alituachia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na katika sheria za Kiislamu katiba hiyo.
Naam. Katiba yetu mwisho wa katiba inasema hivi: ni Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah.
Hiyo ni kipengele cha mwisho. Yaani katiba yetu inazungumza vipengele vyote, mwisho tunasema tufate Qur'ani na Sunna.
Mashaallah.
Kwa hiyo basi kuna nafasi katiba haikutupeleka vizuri, tutazama Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasema nini, basi tunafuata inshallah. Naam.
Naam, mashaallah. Kwa kweli mmesikia zaidi kiongozi alivyotereza, alitambaa vizuri sana, na kweli tunakaribia kuhitimisha kipindi chetu ndani ya Risala TV10. Kwa kweli kwanza sisi tukitoa pongezi na narudi kusema kama viongozi wa Risala TV10 Katika jiji la Durban tunafurahia matukio yenu kwa kila mwaka na ima haya mnayoyafanya. Allah wabariki, walipe kila la kheri na wazidishie umoja baina yenu, na sisi mtuombee.
Amin. Amin.
Kuna wengi wanatamani kuwa kama nyie, mtuombee dua na sisi tuwe miongoni mwao insha Allah, Allah akipenda. Naam, kwa hiyo nikisema tunaenda kufunga kipindi chetu kwa karibu nasi kupitia Risala TV10 ndani ya YouTube, TikTok, Instagram, Facebook na kwingineko. Insha Allah utapata kipindi hichi maalum. Kila mwaka tunajitahidi kuandaa tukio ambalo linaambatana na mambo yetu ya Kiislam ndani mwa jiji la Durban. Surprise ni nyingi kama kiongozi alivyosema. Mimi ni Juma Ibn Saleh nikiripoti ndani mwa jiji la Durban ndani ya Risala TV10 nikiwatakieni kila la kheri na fungo njema la kufunga kipindi chetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.